Kukaa mezani mwako na mtesi wako. Kama nilivyosema, Daudi anatafutwa. Ukianza kusoma pale katika mstari wa kwanza, semaje? Sauli aliambiwa. Nani alimwambia? Wapambe wa Sauli wakamwambia Daudi yuko hapa. Na kama umesoma vizuri na mimi, anasema aliandaa kikosi cha watu 1000. Kwa hiyo watu 1,000 jumlisha Sauli wanamtafuta mtu mmoja. Wanamtafuta mtu mmoja. Lengo nini? Kumwondoa. Lakini angalia kitu cha ajabu. Alipoingia, alipoweka miguu yake katika pango la Engedi ili aweze kutimiza lengo lake, Mungu akamletea usingizi mzito na wa ajabu. Yaani katika hali ambayo ya kutokuifahamu, Mungu akampiga Sauli na usingizi mzito. Huyu ndiye Mungu, na tumwache Mungu na aitwe Mungu. Jinsi ya kukaa mezani na watesi. Anakuja kwa shari, lakini anapewa usingizi mzito. Unajua hata katika kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka, ukisoma Kutoka mlango wa kwanza, kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza, kuna mtu anaitwa Musa, tuliisikia habari zake wiki iliyopita. Unajua Musa aliandaliwa mpango maalum wa kuuawa na Farao. Lakini kwa wakati wako soma Kutoka 1, anzia mstari wa 15, soma mpaka mlango wa pili. Mungu alimuinulia wakunga wazalishaji, Biblia inawaita wakunga wenye huruma. Farao anakuja na mpango mkakati wa kuwaua watoto wa kiume wanapozaliwa. Akawaambia kabisa wale wakunga wa Kimisri ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwazalisha wana wa Kiebrania kwamba atakapozaliwa binti muhifadhi, lakini akizaliwa mtoto wa kiume muue. Lakini angalia kitu cha ajabu, katika mpango, katika kutekeleza, Mungu aliandaa hospitali maalumu, Mungu aliandaa wodi maalumu, na Mungu aliandaa wakunga maalumu. Biblia inawaita wakunga wenye huruma au wenye kumcha Mungu, ambao wakati Musa anazaliwa wakampitisha Musa. Endelea kusoma kwa maisha ya Musa, jinsi anavyohifadhiwa katika kisafina, jinsi binti wa Farao anavyokwenda mtoni kuoga, jinsi binti wa Farao anavyomuona mtoto Musa, anaanza kutafakari afanye nini, lakini kumbe kuna umbu wa Musa amesimama kwa kando akimwangalia Musa. Alafu angalia mazungumzo yanavyokwenda. Binti Farao anasema inawezekana huyu ni mmoja kati ya watoto wa Kiebrania, amefanikiwa kuzaliwa lakini amefichwa. Ikatokea nini? Umbu wa Musa akasogea na kumwambiaje, nikakutafutie mtu. Binti wa Farao anasemaje? Please do. Hakuishia kumtafuta mtu, akasemaje, naomba ukaninyonyeshie huyu mtoto na nitakupa na mshahara. Kumbe yule mtu ni mama yake Musa. Mezani na watesi. Sio lazima Mungu ayaondoe au amuondoe mtesi wako. Nimesema mtesi anaweza kawa mtu, mtesi anaweza kawa mazingira. Katika eneo hili ni mazingira. Farao ameandaa mkakati wa kuwaua watu, lakini Mungu anaruhusu au anawezesha. Katika kitabu cha Esther tunakutana na Hamani ambaye anakuja na waraka wake wa kutaka kufanya nini? Kuwaangamiza Wayahudi, watoto wa Mungu. Lakini angalia kwa Mungu jinsi ambavyo Mungu ana operate. Mungu akafanya kitu tu cha kumuondoa Malkia Vashti kutoka kwenye umalkia na akamwinua nani? Akamwinua Esther. Pasipo mtu mwingine yoyote kujua, kumbe Mungu ana mpango wa kumuinua Esther ili ampitishe nani? Mordekai akawe waziri mkuu. Alafu mpango wa Mungu upate kuendelea. Hali kadhalika kwa Daudi, Mungu alimuinulia nani? Yonathani. Yonathani alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Sauli, ambaye ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli, tusome kitabu cha kwanza cha Samueli 18 mstari wa 3. Kitabu cha kwanza cha Samueli. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu anaweza akakusaidia na akakufanikisha uweze kukaa mezani na watesi wako.
Si lazima tuombe Mungu aondoe watesi. Wakati mwingine tumtafute Mungu, tuzitafute fadhili au rehema za Mungu, tukisogelee kiti cha rehema kwa ujasiri, ili Mungu atusaidie kukaa katikati ya watesi wetu. Kitabu cha kwanza cha Samueli 18, nitaanza mstari wa 3. Au ngoja nianze mstari wa kwanza. 18, 1 Samueli 18, naanza 1 mpaka 3. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya nani? Ya Daudi. Daudi alipokwisha kusema na roho na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani, angalia neno Yonathani, Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Mungu ameanzia mbali sana kumtengenezea nani? Mazingira Daudi kama roho yake mwenyewe. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi. Mstari wa 5, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alipotumwa na Sauli. Angalia hii, akatenda kwa akili. Kuna kitu katika ulimwengu wa kiroho kimetendeka pale. Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Alafu angalia, Mungu anaumba kitu kipya. Daudi anaanza kukubalika, anapata kibali, na si tu kwa Sauli mwanzoni, lakini kwa ulimwengu. Na hiki ndicho kitu kilicholeta chuki, kwa sababu ulimwengu ukaanza kumfuata nani? Daudi. Kila anapopita Daudi ni mtu wa kupendwa tu, kila anapopita Daudi ni mtu wa kushangiliwa tu. Sauli anajiuliza kulikoni, akaanza kumchukia na kumjengea mazingira ya chuki. Ndio tunakuja katika mstari huu, mlango wa 24. Akaondoka na watu ili kumtafuta, lengo ni kumwangamiza. Lakini katika hali isiyofahamika, Mungu akampa usingizi mzito. Katikati ya usingizi, kitu alichokifanya Daudi ni kwenda kwa siri na kukata upinde wa vazi lake. Ingawaje wapambe wa Daudi, mstari wa 4 tumesoma, wapambe wa Daudi wakamwambiaje? Hii ndiyo siku yako. Yani, this is your a golden moment. This is your great opportunity ya wewe kumwondoa mtesi wako. Lakini ukisoma pale Daudi anasema hapana, moyoni mwangu nimesikia nini? Msito, nisifanye hichi kitu. Sasa mimi ngoja nikuulize wewe, mtoto wa Mungu, unaipata nafasi kama hiyo, yaani uso kwa uso na adui yako, alafu mazingira yaliyotengenezwa ni mazingira bora sana kwa wewe kupata ushindi. Swali langu hapo, how would you respond to that circumstance? Ungereact vipi? Ungefanya nini? Daudi alisita kumuua Sauli na kuuliza, wewe ungefanya nini? Ungemwacha? Ungemuua? Kwa sababu ile ilikuwa ni njia yako ile. That was a green light for Daudi kuingia moja kwa moja wapi? Ikulu. Daudi akasemaje? Huyu ni nini? Ni Masihi wa Bwana. Sasa hapo ndipo mahali ambapo nataka nikupeleke. Huyu ni nani? Ni Masihi wa Bwana. Tunaanza kupata pale fundisho letu la kwanza. Fundisho letu la kwanza. Daudi anasemaje? Huyu ni Masihi wa Bwana. Sasa omba Mungu akupe fundisho la kwanza hili. Omba Mungu akupe ufahamu uliotiwa nuru ili utambue thamani ya mtesi wako. Omba upewe ufahamu uliotiwa nuru. Wajua tatizo, fahamu zetu zina giza, yani hatuoni kama Mungu anavyoona. Wakati wapambe wa Daudi wanamuona Sauli ni adui, Daudi anamuona Sauli kama ni nini? Ni Masihi wa Bwana. Wakati ulimwengu unaniona mimi au wakati ulimwengu unakuona wewe kama adui, usimuone adui yako kama Muone adui yako kama jirani yako. Muone adui yako kama mtoto wa Mungu anayependwa na Mungu, ana thamani, amebeba gifti za kimungu ndani yake. Unapokatisha uhai wake, kama wale wazazi nimekwambia waliomdondosha mtoto ndani ya choo, katikati ya choo cha shimo, walikuwa na ufahamu wenye giza. Wazazi wana ufahamu wenye giza, hawajui thamani ya mtoto, amebeba kitu gani ndani yake, ana kusudi gani ndani yake, kuna kusudi la kimungu ndani ya yule mtoto. Kwa hiyo tunapoua, tunapowadhuru wenzetu, tunaukatisha au tunauchelewesha, hatuwezi kuuzuia, tunauchelewesha tu mpango au kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na ni mbaya sana kwa sababu hatuoni. Tusome kitabu cha Waefeso 1:18. Kitabu cha Waefeso 1:18. Nitasoma tu kwa kifupi, lakini sitaenda kusoma kwa nani, lakini wewe kwa reference yako usome. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema macho yenu yatiwe nuru. Macho yatiwe nuru. Sasa macho yakishatiwa nuru au ufahamu ukishatiwa nuru, kuna faida, kuna mwangaza pale. Anasemaje? Mjue jinsi uweza wa Mungu unavyotenda kazi. Omba upewe ufahamu uliotiwa nuru ili uitambue thamani ya mtesi wako. Si mtesi yule, ni kiumbe cha Mungu. Kwa sababu pale alipoumbwa, kwa kiumbe kilichoumbwa pale Edeni, Mungu anasema hiki ni kitu chema. Ni mtesi tu amepofua fikra yake. Baada ya kukuona wewe ni mtu mwema, anakuona wewe ni adui. Sasa fikra au fahamu zilizotiwa giza hazioni mbali. Fahamu zilizotiwa giza haziwezi kupambanua, zinaona kila kitu. Mtu amefanikiwa kidogo, anaona huyu hakustahili huyu, ngoja tuangalie mikakati ya kumrudisha nyuma. Daudi amesema nini? Wanatumia maneno, wanatumia ndimi kama mishale, na bahati mbaya mshale wa ndimi katika nafsi ya mtu una maumivu makali ambayo yana tendency ya kudumu ndani. Na kama ufahamu wako haujatiwa nuru, maana yake nini? Huwezi kufahamu, yani huwezi kuona, huwezi kutambua, huwezi kuainisha. Ndio tunaanza kubeba visasi, tunaanza kubeba chuki, tunaanza kubeba manunguniko, tunaanza kubeba laana, tunaanza kubeba lawama, tunaanza kubeba yani fight or fight you. Kwa nini? Fahamu ina giza, yani ufahamu una giza. Waefeso wanasema hivi, omba utiwe nuru, mwanga wa Roho Mtakatifu. Tunapoongelea nuru, tunamaanisha mwanga wa Roho Mtakatifu. Mahali pengine katika Injili ya Yohana 14, Yesu amesema Roho huyu ni wa nini? Ni wa kweli. Roho huyu atakuonyesha. Tunaangalia au tunajifunza namna ya kukaa mezani na watesi. Yaani hautaweza kukaa mezani na watesi kama ufahamu wako una giza. Kwa hiyo fundisho la kwanza, ili uweze kumdumu au uweze kumuhimili au kumkabili adui yako, omba upewe ufahamu. Na ufahamu huu una tabia tatu. Ufahamu huu una tabia tatu. Tabia ya kwanza, ufahamu unaona vizuri. Ufahamu uliotiwa nuru ni tabia namba moja. Yaani una uwezo wa kuona vizuri kuliko wengine. Na the reason nakwambia unaona vizuri, nataka nikuonyeshe. Wapambe wa Daudi wakati wanamwambia Daudi, hii ni siku yako, tenda lolote unaloona jema. Daudi anasema huyu ni Masihi wa Bwana. Amepata wapi neno hili? Rejea Samueli wa kwanza 2:10. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunacheza pale pale kwenye kitabu cha Samueli leo, nitacheza hapo hapo tu, sitaenda mbali. Samueli wa kwanza 2:10. Tuone Daudi anaona vizuri. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: washindanao na Bwana Yaani usijaribu hata siku moja kushindana na Bwana. Ndio maana nimesema nini? Ukitambua tu mtesi anakuja na silaha zake za mateso, omba upewe ufahamu uliotiwa nuru. Kwa sababu gani? Tabia ya kwanza, ufahamu uliotiwa nuru unaona vizuri. Sasa angalia, Daudi alitambua hili. Hatuoni katika kitabu kile cha wa Samueli wa kwanza 24, lakini tunapokuja nyuma, tunaporejea maandiko, Samueli wa kwanza 2, Daudi kuna neno analijua. Anasema hivi, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia. Angalia, sikiliza hapa. Naye atampa mfalme wake nguvu. Sikiliza, atampa mfalme wake nguvu. Kwa hiyo Daudi angejifanya anakwenda kupigana na Sauli, angeshindwa. Sasa Daudi analijua, inasemaje? Naye atampa mfalme wake nguvu. Sikiliza, mfalme ni mfalme tu, hata kama ni mbaya, mfalme ni mfalme. Nimesikia mzee wetu jana na juzi anasema nini? Nimesikia wametangaza mahali hapa na mahali hapa ni essential places, lakini wamesahau nyumba za ibada. Sasa mimi natangaza nyumba za ibada ni essential places. If you disagree with me, give me a call. Lakini don't expect to win. Rais ni rais tu. Rais ni rais kwa mamlaka aliyopewa, amewekwa. Mamlaka inamlinda. Daudi alitambua mfalme ni mfalme, ana nguvu. Ufalme au ufahamu uliotiwa nuru, tabia yake ya kwanza, unaona vizuri. Tabia ya pili, ufahamu uliotiwa nuru unaona mbali kuliko wengine. Daudi aliona mbali. Tukifika nitakwambia maana yake hapo. Utakaposhangaa kuangalia kinywa cha adui yako kinavyoweza kutamka baraka zako. Daudi aliona mbali. Nikimwondoa huyu, inawezekana mimi sitaingia ikulu. Pengine Jonathan angeingia, pengine watu wengine wangeingia, lakini kwa kumhifadhi adui yake, Daudi alikuwa ameona mbali kuliko wengine. Wapambe, wapambe, wapambe. Yaani wapambe ndio waliomwambia Sauli twende Engedi. Wapambe, twende huku, yuko huku. Na wapambe wa Daudi wanasema hii ndio siku yako, wamekuja wamejileta wenyewe. Be very selective na wapambe wanaokuzunguka. Jiulize kila mara, mpambe wako ni nani? Mpambe wako anaona mbali kiasi gani? Je, mpambe wako anaona vizuri? Na kutia moyo jioni ya leo, tafuta mpambe aliyejengwa, na sina mwingine, huyu ni Roho Mtakatifu tu. Yaani mruhusu Roho Mtakatifu awe mpambe wako namba moja, mpambe atakaye kushauri. Yesu amemwaga sifa kemkem za Roho Mtakatifu kwamba ni Roho wa kweli, ni mwalimu bora ambaye hatakuacha, atakuongoza daima, hatakuweka katika mazingira ya kuwa yani mtumwa. Huyu ni Roho wa kweli atakayekuongoza katika kweli yote, atakayekuweka huru. Wapambe, kaa mbali na wapambe wa dunia. Tafuta mpambe aliye na vision nzuri za kukuongoza. Tabia ya pili tumesema ni kuona mbali, na tabia nyingine tumesema nini? Ufahamu unaona vizuri, ufahamu unaona mbali, ufahamu unaona mapema. Yaani mapema kabisa. Wakati wengine hawajaona wanafikiri, yaani wewe mapema unaweza ukaona, yani ukiwa na ufahamu uliotiwa nuru. Watu wana struggle, watu hawajui tufanye nini. Hapa tufanye nini, tunahangaika, lakini ufahamu uliotiwa nuru unaona mapema sana yani. Yaani Daudi alishaona lile mapema. Kwa hiyo kuna mambo matatu, kuna tabia tatu za ufahamu uliotiwa nuru. Ambayo tumesema ni fundisho la kwanza. Unapokaa mezani na mtesi wako, omba upewe ufahamu. Omba upewe ufahamu uliotiwa nuru ili uweze kutambua thamani ya mtesi wako. Na nimesema kuna tabia tatu pale. Ya kwanza nimesema ufahamu unaona mapema kabla wengine hawajaona. Tabia ya pili, ufahamu unaona mbali kuliko wengine. Yaani wengine ni Mbali. Kama uelewi vizuri, usiombe Mungu akupe matatizo ya uonaji katika macho. Maanake sisi ambao tuna matatizo ya macho inabidi tuongeze lenzi za kuweza kuona mbali, bado still hatuoni kule mbali. Sasa mtu ambaye hana ufahamu wa Roho Mtakatifu wa nuru, ufahamu uliotiwa nuru, ni yeye anaona hapa tu karibu, hana uwezo wa kuona mbali, hawezi kuwa na mental picture kichwani kwake. Mezani na watesi, sio kila wakati mahali pa kumwondoa mtesi. Na tabia ya tatu tumesema ufahamu unauona vizuri. Naomba niendelee mstari wa 9. Nilisema nimesoma mstari mpaka mstari wa 8, 24. Nataka niendelee mstari wa 9 alafu tuingie katika fundisho la pili. Mstari wa 9 anasema hivi. Kuliko haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya Sauli na Daudi. Sasa mstari wa 9 anasema hivi, Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao? Nimewaita wapambe hao. Sasa ningeamua kuondoa lile neno la kibibilia nitumie neno la kisiku hizi. Daudi anamwambia hivi Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya wapambe wako? Angalia sauti, angalia Daudi kwa sababu anaona mbali tayari. Sikiliza anachokisema, tazama, Daudi anataka kukudhuru. Yaani watu wanamwambia Daudi anataka kukudhuru. Mstari wa 10, tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue. Wapambe wa Daudi. Ndio maana nimeangalia, tumia zile tabia tatu. Make sure you are very selective katika kuchagua wapambe na kusikiliza maneno yao na mashauri. Sisemi usiwatafute, wakati mwingine tunahitaji mashauri ya watu, lakini ni nani? Wapambe wa Daudi wanamwambiaje? Wamemwambia nikuue. Na Daudi anamwambia Sauli point blank, wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha. Daudi anasema, nikasema sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni Masihi, mtiwa mafuta wa Bwana. Maana ikiwa nimekata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu. Masikini ya Mungu. Najaribu kupiga picha mazungumzo ya Sauli na Daudi, yaani kukudhihirishia kwamba hakuna kosa kwenye mkono wangu, moyoni mwangu. Kwa nini unawasikiliza wengine? Yani wanakupotosha hawa. Wala sikukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu. Mtesi, unaniwinda roho yangu. Unawindwa, jua unawindwa hata wewe, lakini jua namna ya kukaa na mtesi. Sio lazima Mungu amuondoe, lakini jua namna ya kukaa. Omba upewe ufahamu. Unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Mstari wa 12, Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako, kama vile walivyosema watu wa kale. Sikiliza mithali hii sasa, sikiliza ile fungu, sikiliza maneno ya hekima haya. Kama walivyosema watu wa kale mithali yao, katika waovu hutoka mwovu. Piga stop hapo hapo nataka usimame, na kama Biblia kwako pigia hiyo. Katika mwovu hutoka uovu. Sasa hapo mwenye hekima na aelewe, asomaye na afahamu. Uovu unatoka wapi? Ndani ya mwovu. Kwa maneno mengine, Daudi anamwambia Sauli, mimi sio mwovu yani, na sina uovu, mimi si mbaya kama unavyofikiri yani. Hao wapambe wako wanakupotosha tu yani. Ningekuwa mwovu ningekudhuru yani. Watu waliniambia kabisa nikuue, lakini nikakuacha. Na hii tunataka Mungu atuonyeshe leo, sina uovu kabisa. Usitafute kulipiza kisasi kwa mtu. Utanielewa mwishoni, afu utajua nachosema au tunakokwenda. Nataka nikupeleke mahali. Kaa mezani na watesi wako kwa ufahamu uliotiwa nuru. Ndio kitu nataka niseme hapa, fundisho la kwanza. Kaa mezani mwako na watesi wako kwa ufahamu uliotiwa nuru. Jinsi gani ufahamu wako utatiwa nuru? Wiki iliyopita Tulimwona Musa alikuwa akimlilia Bwana, lakini Daudi alilisoma neno. Na the reason nakwambia alisoma neno, ndio maana aliweza. Wapambe wake walipomwambia muue, Daudi alirifaa kwa neno, kwa andiko, si kwa akili za kibinadamu. Alirifaa maandiko. Yaani tumia andiko kutoa jibu lako. Usiwe mwepesi wa kutamka na kutoa majawabu. Ni mara kumi uchukue muda mrefu, chukua siku. Usiwe mwepesi wa kujibu. Tunafundishwa mengi hapa na Mungu. Namshukuru Roho Mtakatifu ananifundisha na mimi. Usiwe mwepesi, usikimbilie kujibu. Ni mara kumi uchelewe uonekane mzito kuliko kuonekana mwepesi na hodari wa kusema, lakini unaongea maneno yasiyojenga. Jifunze kwa mithali hii. Katika muovu hutoka waovu, hutoka uovu. Ila mkono wangu hautakuwa juu yako, na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuata nani? Yaani Daudi ambaye umetoka ili umfuate nani? Mstari wa 14. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuata nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Mstari wa 15 anasema hivi, Bwana atuamue, akatuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee kama alivyomtetea Musa ambaye alikuwa ni mtoto wa kuuawa tu, kama alivyomtetea Mordekai, walishaandikiwa waraka wa kuumizwa na wa kukatiliwa mbali, kama alivyomtetea nani? Yusufu akiwa nyumbani kwa Potifa, ametengenezewa mazingira. Binti Potifa akiwa short-sighted, na mke wa Potifa akiwa short-sighted, anafikiri akitengeneza kesi amemmaliza Daudi. Kumbe Mungu ameliandaa gereza. Hapo angalia sasa habari. Na katika gereza hilo kuna wafungwa wa mfalme walikuwa wametumwa, wamefungwa mle ndani. Kwa hiyo Mungu anamkutanisha Yusufu na nani? Na wafungwa. Mimi nataka niseme hivi au nimaanishe kipengele cha kwanza. Wakati tunapita katika meza ya watesi, tusipanic. Just relax. Nilipokuwa napanda ndege naenda kwenye semina pale Houston mwaka juzi na katibu wa usharika na mtumishi mwingine Brother Amos, tupo kwenye flight, tunaambiwa, wanasema nini? Stay back, relax, enjoy your flight. Enjoy your flight. Sikiliza, let me tell you, it is not easy. Sisemi ni rahisi. Haikuwa rahisi kwa Daudi. Sikiliza maneno, alitoa maneno mazito. Mfalme wa Israeli ametoka kumuinda nani? Unamtafuta mbwa mfu? Unamtafuta kiroboto? Kwa nini kuniwinda mimi? Sina uovu mimi. Sisemi ni kitu rahisi. Unapita kwenye pito, unapita kwa mtesi, ni pagumu, yaani ni kuna ugumu mezani. Lakini Mungu anafanya, atakutetea. Atafanya nini? Atakutetea. Sasa hii inatupeleka katika fundisho letu la pili. Siku zote, siku zote jifunze kutenda au jifunze kumtendea wema mtesi wako ili kuyafungua malango ya baraka zako. Yaani unapoutenda ule wema unazifungua baraka zako wewe mwenyewe. Fundisho la kwanza, omba upewe ufahamu. Fundisho la pili, jifunze au jizoeshe, kama si pengine ushajifunza, ujizoeshe kumtendea wema mtesi wako ili kuyafungua malango yako wewe mwenyewe. Jifunze siku zote ili kuyafungua malango yako. Nitasoma 26.
Ni vizuri ukaanza kusoma mstari wa 13 ile pale pale Samueli. Tunasoma pale kitabu cha Samueli sura ya 26. Kwa sababu ya muda sitasoma kuanzia mstari wa 13, lakini ukipata nafasi na kuomba na kutia moyo usome kuanzia mstari wa 13. Mimi nitaanzia mstari wa 21 ili uone Sauli anavyotamka maneno kwa kijana wake. Sasa angalia kuanzia mstari wa 21. Ndipo Sauli akasema, sikiliza sasa, nimekosa. Rudi Daudi mwanangu, maana sitakudhuru tena, kwa kuwa maisha yangu yalikuwa na thamani machoni pako leo. Angalia, nimetenda upumbavu, nimekosa sana. Daudi akajibu akasema, litazame fumo hili, e mfalme, kijana mmoja na avukie huku alitwae, naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Mstari wa 24, tena angalia, kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu yawe na thamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Sikiliza sasa aliposema Sauli, mstari wa 25. Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe Daudi mwanangu, utatenda mambo makuu, tena hakika utashinda. Basi Daudi akaenda zake, Sauli naye akarudi. Angalia maneno, kinywa cha mtesi kinatamka baraka. Ubarikiwe mwanangu, tena utashinda. Unajifungulia baraka zako mwenyewe. Sasa swali langu linakuja, maana unajua nini? Katika kitabu cha Yakobo anasemaje? Maana katika kinywa kile kile kinanena baraka na kinanena laana. Kinywa cha mtesi kinanena baraka. Neno ubarikiwe, uwe na uheri katika nchi, uwe na mafanikio katika kazi zako, uwe na mafanikio, uwe na matokeo, uwe mtu wa matokeo. Lakini nini? Jifunze kuwatendea wema. Daudi aliiona thamani ya mtesi wake. Swali linalokuja, mimi na wewe tunaona thamani za watesi wetu tunapoteswa, tunafanyaje? Ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu. Historia yangu na historia yako hazipo kwenye Biblia, yani watu wakazisoma historia zetu, sijui zingekuwaje, zingefanana na za Sauli au zingekuwa mbaya zaidi ya Sauli. Tunawatendaje watesi? Tunawatendaje watu wanaotusema kila siku? Tunawatendaje mabosi wetu? Tunawatendaje viongozi wetu? Tunawatendaje wazazi wetu? Tunawatendaje watoto wetu? Nimesoma simulizi moja mahali fulani kwenye mtandao, jinsi baba mmoja ambaye alikuwa ameoa kisha akapata mafanikio kupata mtoto, baadaye akaachana na yule mama. Kwa hiyo mtoto akaendelea kuishi na mama yake, lakini yule baba akaenda akaoa mke mwingine, akajaliwa kuwa na watoto wengine, akawa anaonyesha upendo mkubwa sana kwa familia ya pili, familia B, lakini familia A alikuwa hana upendo. Lakini mara kwa mara aliendelea kuwa na mahusiano na huyu mama kwa ajili ya kuja kujilink, kuwa na connection na yule binti. Kwa yule binti alikuwa hana ufahamu mzuri, akadhani kwamba baba yake ni mzuri na ana upendo, lakini baba yake akamwambia, hapana, usimuone unavyomuona, upendo wake si upendo wa kweli. Basi ilipokaribia kufa kwa yule mama, akamwambia binti yake, mwanangu, ninaondoka, msaada wako utabaki kwa Mungu wako tu, usije kumtegemea baba yako. Binti hakuwa na ufahamu mzuri wa kuelewa. Mama akafariki. Alipofariki yule baba akaja akaclaim amchukue mtoto. Mtoto pasipo kujua akakubali kwenda, lakini kumbe aliishia mikononi mwa mama wa kambo na baba yake. Sasa mama wa kambo alikuwa ni kikwazo katika mafanikio ya yule binti. Binti akaendelea na shule. Alipomaliza Anatakiwa aende chuo. Mama wa kambo akaweka kikwazo au zuio. Baba akatamka, hatuna hela, siwezi kukupeleka shule, lakini huku akiwasomesha watoto wengine. Ikafika wakati yule binti anataka kuolewa, wazazi wakakataa. Lakini ngoja niweke story iwe fupi. Ilifika mahali yule binti alimutoroka, akaenda akaolewa, akaanza kuwa na maisha magumu sana initially. Lakini baada ya uvumilivu wa muda mrefu, Mungu akaanza kumuinua polepole, yeye na mumewe wanaanza kujiendeleza, wanasonga mbele, wanafanikiwa wa hivi na hivi. Baada ya muda fulani, baba akaanza kumtafuta sana yule mtoto, hakuweza kumpata. Lakini kuna wakati alisikia amehama kutoka mkoa fulani kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo akajaribu kutafuta msaada ili aweze kuwa connected na binti yake. Basi alipokuwa hoi taabani kitandani karibu ya kufa, alipeleka ujumbe. Binti pasipo kugoma akakubali kumrudia mtoto wake, kumrudia baba yake. Akaja kumwangalia baba akiwa kitandani ni mgonjwa sana. Baada ya muda baba alifariki. Baba alifariki. Muda haukupita mrefu mama akafariki. Kitu nataka niseme ni hiki: ubaya wa mama wa kambo na baba mzazi haukumzuia, haukuwa kikwazo kwa mtoto kurudi kuja kumwangalia baba yake wakati wa ugonjwa. Jifunze au jizoeshe kumtendea mtesi wako wema ili kuyafungua malango yako ya baraka. Jifunze. Si lazima utumie gharama kubwa au nguvu kubwa sana kumwondoa mtesi. Mungu anajua namna atakavyokupitisha mezani kwa mtesi. Mifano ya Biblia imetuonyesha jinsi wenzetu akina Musa, akina Daudi, akina Esther walivyofanikishwa. Na hii mifano michache ya kwenye masimulizi ya riwaya au shuhuda za watu tunayosikia. Mungu anatenda. Sisemi ni rahisi, lakini nasema tunaye Mungu anayetenda. Ukiwa na ufahamu uliotiwa nuru, ufahamu uliotiwa nuru una tabia za kuona mbali, za kuona mambo madogo madogo, za kuona vizuri. Ufahamu uliotiwa nuru utatusaidia na utatuwezesha kuingia kwenye fundisho letu la pili ambalo limesema tujizoeshe kuwatendea wenzetu mema. Sio kila wakati tunapaswa kulipa baya kwa baya. Ndiyo maana Daudi akamwambia Sauli, mwovu au ndani ya mwovu hutoka uovu. Kwa maneno mengine, ndani ya wema hutoka wema. Sasa mimi swali ambalo najiuliza mpaka sasa hivi katika mlango ule wa 26 tuliosoma, iwapo Daudi